Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 19. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 18 tulisha pale ambapo mara baada ya kulikubali penzi la Zena, ghafla usingizi ukanijia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 19. Ikiwa yapata usiku mzito, nilikurupuka kutoka usingizini. Nilipapasa kitandani, lakini Zena hakuwepo. Hakuwepo Zena. Nilipoangalia saa kutokea kwenye simu yangu, niligundua kwamba ilikuwa ni saa 8 za usiku, lakini Zena hakuwepo pale kitandani. Zena hakuwepo pale kitandani. Mara baada ya kupapasa, nikawasha taa, lakini hola, Zena hakuwepo vile vile. Nikanyanyuka pale kitandani na kuanza kumtafuta Zena bafuni, na hata nilipoenda kumuulizia mlinzi wa mapokezi kwamba alimuona dada yule akitoka, akajibu kwamba hapana, hakuweza kumuona. Nilichanganyikiwa sana na sikujua kabisa wapi Zena alipokuwa ameenda. Nikarudi chumbani na kisha kujilaza, lakini akili ikagoma kabisa. Na hapo ndipo nikaamua kuzifungua laini zangu kwenye simu ziweze kusoma mara baada ya hapo awali kuziweka flight mode. Nikaanza kuzipiga nambari zake mara baada ya mtandao kusoma. Tafadhali, namba unayopiga haipo, ichunguze kwa makini kisha ujaribu kupiga tena. Niliweza kupokea ujumbe ule kutoka kwenye simu yangu. Nilishtuka sana mara baada ya kauli hiyo kutoka kwenye simu ile, mara baada ya kuzipiga namba za Zena ambazo nilikuwa nikiwasiliana naye na kuzipiga hizo namba kila siku. Iweje leo niambiwe kwamba zilikuwa hazipo? Nilishtuka sana kwa kauli ile. Nilijaribu kupiga tena na tena, lakini unafikiri majibu yalibadilika? Hapana. Nilibaki tu nikiwa naambiwa namba ile ilikuwa haipo vile vile. Ilikuwa haipo ile namba ya Zena. Kijasho chembamba kilianza kunichuruzika na kusambaa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Hofu ikanitanda na mawazo ya kuwa sikulala na binadamu yalianza kunisukuma katika kichwa changu. Nilianza kuwaza vile kwamba inawezekana nilikuwa sijalala na binadamu. Sasa iweje namba ambayo mpaka jana tumewasiliana nayo leo hii eti niambiwe kwamba haipo? Mbona napatwa na mashaka. Usiku ule niliuona kwamba ulikuwa ni mrefu sana kukucha, japokuwa ilikuwa ni robo tatu tu ya siku. Ulikuwa ni mrefu usiku ule. Nilikaa macho vile vile mpaka asubuhi kulipokucha, lakini bado Zena hakuweza kurejea. Nikiwa nataka kuondoka, mara nikasikia hodi ikigonga kupitia mlango wa chumba kile. Nikauelekea mlango na kisha kufungua. Mtume roho yangu. Nilikutana na mzee mwenye ndevu nyingi akiwa amekunja uso wake huku akiwa amesimama mlangoni pale. Nilishtuka kidogo kumuona yule mzee. Nilishtuka sana mara baada ya kumuona yule mzee. Karibu sana mzee. Nikajikuta nikiwa nazungumza. Akanitazama kwa hasira sana. Nimekuja leo kwa sura nzuri tu, na lengo lilikuwa ni kukuonya, lakini ukikaidi basi nitakutoa roho yako. Naomba uachane kabisa na mwanangu, muache aolewe kwa mtu mwenye hadhi yake. Mzee huyu alizungumza huku akinifanya nisimjue kabisa ni nani aliyekuwa anazungumza, maana sura ile nilikuwa sijawahi kabisa kuiona nilipoenda kutambulishwa kwa wazazi wa Anita. Nilikuwa sijawahi kuiona. Samahani, sijakuelewa vizuri mzee. Utanielewa tu. Utakapokaidi basi utanielewa, alizungumza mzee yule huku akiwa anaondoka. Nilitoka nje ya chumba kile kwa ajili ya kumwangalia ni wapi mzee yule alipokuwa ameelekea. Kwa hali ya kustaajabisha, mzee yule alipotelea mbele ya mboni za macho yangu. Alipotea. Alikuwa amepotea tu kimaajabu ajabu mzee yule. Nilishtuka sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kumuona mtu mwenye uwezo wa kupotea kivile. Nikarudi chumbani kwa mshangao na kufungua mlango kwa nguvu huku nikiwa nauegemea. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi ya ajabu sana. Mara nikajihisi nikipoteza nguvu, na hapo ndipo nikadondoka chini na kupoteza fahamu. Nilipoteza fahamu kabisa mara baada ya kuwaza yale yote yaliyokuwa yanaendelea kunitokea. Nilikuja kupata fahamu baadaye na nikajikuta nikiwa pale pale nilipokuwa nimedondokea. Nilipoangalia saa, niligundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana, kwani saa hiyo ilisomeka kwamba ilikuwa ni saa 10 za jioni. Nilishtuka sana mara baada ya kuona vile, kwa sababu siku hiyo nilikuwa na kipindi cha maisha na mikasa kwa segment ya Jumapili.
na muda wa kurusha kipindi ulikuwa umeshapita tayari. Nikapagawa sana kuona vile. Nilitoka mle ndani mkuku mkuku na kuelekea zile ofisi za Simulizi Mix. Mara baada ya mwendo mrefu na foleni za daladala nikaweza kufika, kwa sababu siku hiyo gari nilikuwa nimeiacha nyumbani kipindi naenda kukutana na Zena. Nilishangazwa sana na watu niliokuwa nikipishana nao katika ofisi yetu ambao walikuwa wananisifia sana kwa mkasa mzuri niliokuwa nimeusimulia mwenyewe leo. Nilibaki nimedua pasi na kujua ni mkasa gani huo niliokuwa nimeusimulia na ni nani alikuwa akiongoza kipindi, kwa sababu mimi sikuwepo. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu mara baada ya watu kunisifia vile. Pongezi hizo zilipozidi, ndipo nikaamua kumtafuta Hans ili aweze kuniambia ni nini kilichokuwa kinaendelea. Naye nilipomtafuta pia alinipokea kwa pongezi sana. Alikuwa ananisifia kwamba mkasa wa siku ile Jumapili ulikuwa ni mkasa mzuri sana. Nilizidi kushangaa zaidi. I say nigga, wewe ni mbunifu sana yani. Yaani tangu kipindi hiki cha maisha na mikasa kianze, hakikuwahi kabisa kupata presenter mbunifu kama wewe. Kauli hiyo kutoka kwa Hansi ilinichanganya sana na sikuelewa kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikabaki nimemtumbulia macho nikiwa sijui kabisa nianze kumuuliza vipi ili nisimtoe kwenye mudi yake ya kuelezea. Nilikuwa najiuliza tu vile. Da, mbona ni kawaida tu Hansi. Nikajifanya kujibu vile kama nilikuwa najua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Jaise, hongera sana. Yaani ile story imenigusa kweli yani. Jaise, watu wanapitia shida bwana. Hansi alizungumza vile na kuendelea kunifanya nizidi kuwa nimevurugwa. Nilikuwa nimevurugwa tu. Sasa ni sehemu gani ambayo ilikugusa zaidi? Nikajikuta nauliza swali kimtego ili kupata ufahamu zaidi. Kwanza ni design tu ile ambayo ulikuwa unatumia kuelezea mkasa. Yaani ilikuwa ni very very interesting way. Na ulivyokuwa unamhoji yule jamaa sasa. Kwa kweli jamaa utabaki kuwa juu. Hansi alizungumza maneno hayo huku akiwa ananipigia saruti, ishara ya kuonyesha kwamba alikuwa amenikubali. Nikabaki nimeduaa. Ndio, nilikuwa nimeduaa tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 20. Mimi naitwa FelixMwenda.